Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tunapaswa kusimama imara na Simba yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo Jumapili. Eneo moja ambalo nimepokea maoni mengi sana kutoka kwa wanasimba, wanasimba wanataka aina moja ya kushangilia. Wengi wamehamasika vibaya vibaya na kile ambacho wamekiona waharibifu walifanya. Na niseme pia kwamba tupo kwenye huo mchakato wa kutengeneza kundi kubwa la watu ambalo wataweza kusimama kwa dakika zote kuimba na kushangilia. Na faida lako, tunasisitiza tena, tafuteni nyimbo ambazo watu wanaweza kuzikamata kwa urahisi na wakaziimba kwa urahisi, hata moja tu, sio lazima ziwe nyingi na sio lazima tuimbe kwa dakika zote. Kwa kuanza tupate walau moja. Na utafiti wangu ambao nimeufanya ili tuweze kukamilisha hilo, maana yake tunapaswa kuwa na watu kuanzia 10,000 mpaka 20,000 ambao watakaa sehemu moja na kuimba kwa pamoja na sauti yao ikasikika. Watu 100, watu 200, watu 300 kwa ukubwa wa uwanja Benjamin Mkapa, wakiimba watu hao sauti hazisikiki ngo. Ili tuweze kutimiza malengo ya uwanja mzima kuimba, lazima watu wasipungue 10,000 waliokaa sehemu moja. Kwa hiyo basi, katika mechi ya Jumapili tunalo eneo letu maalum nyuma ya TV kwa chini, watu wote wa hamasa na watu wote ambao wanamzuka wa kiboribori, wanamzuka wa kuimba na kushangilia, sio yule ambaye ukisimama mbele yake unacheza anakwambia kaa chini unaniziba. Hatutaki watu hao. Nyuma ya TV, nyuma ya goli la kaskazini, lilo ni eneo letu watu wa hamasa la kuimba na kushangilia muda wote. Lakini hatutakiwi kucheza sana. Hapa King Vuvuzela inakuhusu. Staili ya kucheza, hatuwezi kucheza watu wote staili moja uwanjani, lazima tutapishana tu. Wenzetu wanachofanya, hata mtu ambaye amekaa anaimba akiwa amekaa hapo hapo, sauti inasikika. Wakicheza sana, wanachezesha mikono tu, aidha kupiga makofi ama wananyanyua hivi. Sasa basi, tunapaswa kwenda katika mtiririko huo. King Faida, tutafutie nyimbo fulani, alafu ni nyimbo ya hamasa, ya kuhamasisha, sio ya kubembeleza, ya kuhamasisha, ili ikipigwa pale watu wahamasike, wanyanyuke, washangilie. Hata kwa dakika mbili inatosha kabisa kuamsha uwanja mzima. Baada hapo watu wanakaa wanaendelea na maisha yao ya kila siku. Hilo naamini limefika. King Faida utalifanyia kazi. Lakini kwenye kuchukua hatua za kuendelea kuboresha eneo la ushangiliaji, wenzetu wa Karume Unstoppable wametununulia ngoma kubwa ambayo itatusaidia kupiga uwanja mzima ikasikika.
Tule hatari.
Mwenyekiti, lete ngoma hiyo. Kwa hiyo Faida, hizi ngoma zako kama wanakwenda kumtoa mwali, kuanzia sasa hatuzitaki tena.
Faida.
Tunataka magoma ya maana, hatutaki madufu, goma ambalo likipigwa uwanja mzima utasikika na watu watafurahia.
Dundo hiyo. Kwani la kumtolea mwali dada? Umeleta dundo? Haiwezekani.
Hii ni ya kwanza.
Wewe.
Simama eh?
Wewe.
Inabidi simama bwana, pokea ngoma hiyo.
Kuna watu wana balaa hatari. Mnakutafuta balaa. Hebu neno ile kubwa. Mtu mwingine mtoto bwana. Mimi nataka kitu.
Bwana.
Alikuwa sawa.
Dundo lake liko nalisikia hatari balani. Baba leo nataka atujaribie naye ngoma ndogo. Njoni njoni hapo. Njoni njoni watu wa ngoma mtusaidie. Sogeni hapo, sogeni. Njoni mshike madundo haya tuyasikie. Njoni mshike madundo haya tuyasikie. Wanaume kama hata kumuli. Hii balaa lingine hili. Hili balaa lingine sogea hapo mbele bwana. Tuyasikie. Haya sasa. Hapo hapo. Tunalitesti tu humo. Kwani kwa bendi ya jeshi. Unanitisha. Kama ukipata kitu kwako. Faida twende baba. Twende.
Asante.
Tutakutana Lupaso Jumapili. Shughuli tumeiona. Sasa hizi ngoma na shughuli ya mwanangu sijui mtaniazima. Endelea Ahmed baba.
Asante sana. Kae, hamna malizia. Shamaliza. Hivi bwana. Amefai kukona. Karume na watu. So bana, magoma jumla mnao mangapi sasa hizi?
Atakuwa kama sita.
6. Yale mengine bado ya mushkeli yale.
Ya mushkil.
Tutashughulikia.
Aisha.
Sasa hii tafuta kamba yake kwa sababu tuwezi kubeba hii muda wote asije akashindwa kuzaa baadaye. Tafuta kamba yake. Sawa bana eh? Kesho tunaanza kuyatesti, tunaanza kuwatesti Kibaha.
Kiongozi kanali ananiambia kumbe ziko 9 jumla tu.
Ziko 9.
Ziko tisa.
Ziko ngapi?
9.